Okay, once again tunakutana tena ndani ya Bongo TV kokote pale ulipo. Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani, na wakati wote utakuwa nami Mwana Shalukali, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nitahakikisha na kusogezea exclusive interview ambazo zinazotrend katika maeneo mbalimbali. Na kubwa zaidi siku hii ya leo tumetua katika uwanja wa Rayvanny, uwanja wa Chui. Tumetia timu katika mbuga ya Chui, msanii Rayvanny ambaye ni bosi wa record label ya Next Level Music pamoja na msanii wa Bongo Flava Rayvanny. Yeye bwana amethibitisha kutumia shilingi milioni 70 kuandaa video yake mpya. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani hapa namaanisha Insta story, amefunguka ama ameamwaga maneno haya kwa kusema ametumia siku 7 kuandaa video yake mpya, ambapo kila siku amekuwa akitumia shilingi milioni 10 ambazo ndani ya siku 7 sawa sawa na shilingi milioni 70. Chui amefunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, ambapo ameongeza kuwa haya yote anafanya kwa sababu ya kutengeneza mziki mzuri na video nzuri kwa ajili ya mashabiki zake. Je, kwako wewe mtazamaji wa Bongo TV, unaweza kuamini kwa siku moja Rayvanny anaweza kutumia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuandaa video ya mziki wake huo? Kokote pale ulipo, basi nikwambie usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Na hayo ndio yalikuwa maneno ya Rayvanny Chui. Lakini pia tukibakia hapo hapo kwa Rayvanny, sasa hivi bwana mchumba wake ama tuseme aliyekuwa naye kwenye mahusiano Paula Kajala, siku ya jana ameonekana akitrend sana katika mtandao wa Snapchat mara baada ya kujirekodi video ikiwa inaimba maazi ya taarab, na watu wengi wakisema bwana Paula alimekuwa anamdisi sana Faymma, anamwambia Faymma anamfuatilia katika maisha yake na kwamba Faymma hamuwezi hata afanyaje. Na hayo ndio yalikuwa maneno ya Paula kwenda kwa Faymma. Yani watu wengi wanadhani ndio hiyo nyimbo hiyo imeenda sana kwa Faymma kwa sababu ni maneno ya taarab, na taarab basi ni vijembe pamoja na mafumbo, basi fumbo hilo amefumbiwa nani? Amefumbiwa Faymma. Na ikumbuke bwana, hivi karibuni Rayvanny pia na yeye ameweza kulamba dili nono katika la ubalozi wa katika benki ya CRDB. Hivi sasa Rayvanny amekuwa balozi wa kampuni hiyo na kuitangaza ulimwenguni. Basi kokote pale ulipo, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote ulikuwa nami Mwana Sharukali, mwana high quality, unaweza.